Nikukaribishe RABONE, kama ni mara ya kwanza basi gusa kitufe chekundu hapo chini ili ujiunge nasi. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa rafiki yako au ukashare kwa mtu mwingine ili kwamba na yeye aje ajionee tunachokifanya hapa RABONE. Na leo tunakuja kuongelea dawa hii hapa. Sisi tunatengeneza dawa za asili, na kile kitu ambacho hatuna uwezo nacho kukitengeneza au utafiti wetu haujakamilika kukitengeneza, lazima tuagize pia kwa wenzetu ambao wameendelea ama wenzetu ambao wanavyo hivyo vitu. So leo nakuja tuongelee hii hapa inaitwa Wart Remover Ointment, ambayo ikiwa na maana kwamba ni mafuta ya kuondoa chunjua. Yaani Kiswahili fasaha ni chunjua, lakini sisi tunaita sunzua, au vile vinyamanyama vya usoni au skin tags wengine wanaita hivyo. Nadhani kila mtu ameshaelewa nikisema skin tag ni nini, kila mtu anaelewa. Na hii hapa tuko nayo ni mpya kabisa. Dawa ziko nyingi, dawa ziko nyingi sana, na bahati nzuri tunachokifanyaga sisi RABONE ni kwamba huwa hatuchukuagi dawa ili mradi ni kuchukua dawa tu. Lazima tuifuatilie kwanza, tuone jinsi inavyofanya kazi, tuangalie kazi zake na nini, iko hivyo. Na kitu kingine, mtu ukiwa mgonjwa, yani ugonjwa ni haraka sana kuingia, lakini unatoka taratibu taratibu. Sasa kuna mtu mwingine atakuja kuambia kwamba hizi dawa ni hivi, mara hizi dawa ni hivi. Yes, labda wewe kwenye ngozi yako haikukukubali, lakini kwenye ngozi ya mtu mwingine inaweza ikamkubali. Hayo mambo yapo sana tu, kwamba kwako wewe isikukubali, lakini kwa mwingine ikaja ikamkubali. So tufungue ndani tujue kuna nini. Hapa chini ukisoma chini hapo kuna tiki tatu zimeandikwa kwamba wet treatment, remove skin tags and corns na repair safely. Kwa hiyo humu ndani ngoja nifungue nijue kuna nini. Yeah, inakuja na karatasi ile hapa, ni karatasi la maelezo. Yeah, karatasi ile hapa la maelezo, jinsi ya kutumia na nini kilichomo humu ndani na nini na nini. Hapa kwenye maelezo jinsi ya kutumia ni kwamba after washing the affected area with warm water, take appropriate amount of product with toothpick and apply to the surface of the affected area. Gently knead for 5 or 10 minutes. Take it full absorbed. So hizi ni lugha za wenzetu, nadhani ukinunua utaenda kusoma vizuri mwenyewe na utaelewa vizuri. Pia hapa chini wameandika kwamba please do not apply it for the surrounding healthy skin and wound membrane. Bwana, tusameheane tu kwa lugha za wenzetu. Ni kwamba lakini ukitafsiri hapo kwa haraka haraka ni kwamba inahitajika upake sehemu zile zenye matatizo peke yake. Usiende kupaka sehemu ambayo haina tatizo. Kwa hiyo kiufupi, hii sio yani haya sio mafuta kwamba utapaka mwili mzima au utapaka sehemu zozote za mwili. Hapana, ni kwa niaba ya kitu fulani. Nina sunzua, basi unapaka mahala ambako hizo sunzua zipo. Nina minyama minyama ile ipo labda kwenye ngozi, labda mgongoni, labda wapi, unapaka eneo lile la tukio. Usipake sehemu ambayo sio eneo la tukio. Maana mwingine anaweza akanunua yeye akazani kwamba inapakwa tu usoni, inapakwa sehemu yoyote. Hapana, inapakwa sehemu husika. Kwa hiyo hata na wewe ukinunua hii jaribu sana. Ukinunua hii jaribu sana kupaka maeneo ambayo ni maeneo husika. Kama una skin tag au una minyama minyama ile kwenye uso, mgongoni, wapi, shingoni, basi tumia hii hapa kama dawa ya kukutibu, na usipake kila eneo. Nadhani ukinunua utasoma mwenyewe vizuri hapo nyumbani kwako, utaelewa vizuri. Pia inashauriwa kwamba itumike mara mbili au mara tatu kwa siku, na ukiona ya ndani ya wiki moja, yani ndani ya siku 7 ni wiki, na ukiona kwamba haijakupa matokeo uliyokuwa unahitaji, ni kwamba lazima uendelee kuitumia.
Ya, imeandikwa hii hapa. Wengine wasije wakasema kwamba ninaongeza maneno. Hii hapa imeandikwa 2 or 3 times a day. Use it continuously for 7 days. If it doesn't not fall off, it is recommended to continue to use it. Tusameane jamani, mi si Mwingereza sana, kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeeleweka kwa hicho Kiingereza nilichokisoma hapo, kwamba yani utumie mara 2 au mara 3 kwa siku na iwe zoezi endelevu ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo kila siku unatumia mara 2 au mara 3 kwa siku, lakini ndani ya wiki nzima. Na hiki kidawa kinaweza kikafanya hiyo kazi kwa wiki nzima. Kwa sababu gani? Akipakwi kila maeneo, kinapakwa eneo lile la tukio tu. Kwa hiyo unaweza kuwa unapaka ile eneo la tukio na ukajikuta ndani ya siku 7 hiyo hii dawa ikawa bado ipo nyingi tu ya kutosha. Na ndio maana umeona wamekuambia kwamba ndani ya hizo siku 7 kama ukiona haijahafiki ama haijafika matokeo uliyokuwa unayahitaji wewe, basi endelea kutumia. Kwa hiyo unaweza ukamaliza hii ukanunua nyingine tena ukatumia. Kwa hiyo ni kitu kama hiko hapo. So tukifungua hapa kwa haraka haraka, tuifungue tuone inaweza oh, iko sealed. Iko sealed na hatuwezi kuifungua, ibaki kama ilivyo. Ina ni gramu 20, ni sio ndogo sana na sio kubwa sana, lakini kwa vile ni dawa na ni maalum kwa kitu fulani, basi inaweza ikafanya kazi kwa maeneo ambayo ni husika, kwa wale wenye hizo labda na nili hizo skin tag, kwa wale wenye corns au wale wenye wet. Wet ni hivyo, wet ni ya vichunjua. Wet ni hivyo vichunjua. Kwa hiyo kama una hivyo vichunjua ama sunzua usoni, mwilini, wapi, basi tumia hii hapa kama msaada wa kukusaidia. Na inafanya kazi maeneo tofauti tofauti, yani tofauti tofauti ambayo yenye nini, yenye shida ya sunzua au chunjua. Kwa kama una matatizo ya chunjua, una matatizo ya skin tag, una matatizo ya nini, basi tumia hii hapa kama mkombozi wako wa kukuokoa. Dawa hizi inapatikana kwetu, na bahati nzuri sana mimi huwa nafuatilia kwanza dawa kabla ya kuileta. Naifuatilia, naangalia jinsi inavyofanya kazi na najiridhisha kwanza binafsi yangu, najiridhisha kisha naileta. Na bahati nzuri kwamba kuna watu walikuwa wananiulizia, bwana tunakuwa na hivi, tunatokwa na hivi, dawa yake ni nini? Nawaambia bwana, mimi kuna vitu vingine sifanyi mimi, na nikishindwa kufanya mimi basi naagiza sehemu. Kwa hiyo ndio hivyo tumeagiza na sasa hivi inapatikana kwetu Rabaone. Tupigie kwenye namba zetu za simu ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, utaipata. Tunafanya delivery mikoani, tunafanya delivery sehemu yoyote, hata nje ya nchi tunafanya delivery. Namba yetu ni moja tu ambayo ni 0755912838. Chukua namba yetu, tupigie kama una matatizo ya vichunjua au ya hizo skin tag, tupigie kisha utapata na wewe ya kwako. Karibu Rabaone, tukutane video inayofuata ya mafunzo zaidi.